Halmashauri ya mji wa Njombe imegawa vifaa mbalimbali kwa watoto wanaotoka katika mazingira magumu, ambapo baadhi ya vifaa vilivyogawiwa ni pamoja na taulo za kike, mabegi ya kubebea vifaa vya shule pamoja na vifaa vyote ambavyo mwanafunzi anapaswa kuwa navyo pindi anapoenda kuanza masomo. Akizungumza katika hafla hiyo ya kugawa vifaa, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe Erasto Mpete amesema anaamini kwamba gharama zinazotumika na halmashauri hiyo kuwahudumia watoto hao ni kielelezo cha kurejesha kwa jamii.
Na kuweza kununua mahitaji muhimu kwa watoto ambao wamefanya vizuri, wamefaulu kwenda form 1, lakini wanatoka kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo wewe umekuwa sasa ni chachu ya kuhakikisha kwamba hawa watoto na watoto wengine waweze kwenda kufanya vizuri masomo yao sekondari. Hebu naomba tupige makofi. Ni jambo kubwa na la muhimu sana, mkurugenzi na timu yako, hili lililofanyika kuweza kugawa hivi vitu kwa ajili ya hawa watoto wanatoka kwenye mazingira magumu vyenye thamani ya shilingi milioni 7.
Kanisaya Mhagama ni ofisa elimu msingi halmashauri ya mji wa Njombe, amesema lengo ni kuhakikisha watoto wanatimiza ndoto zao.
Ili halmashauri iweze kuwasaidia watoto kupata mahitaji haya muhimu ya shule, lengo ni kuhakikisha kuwa hakuna mtoto wa Kitanzania katika halmashauri ya mji wa Njombe anayekosa elimu kutokana na changamoto ya kukosa mahitaji ya shule. Mkurugenzi halmashauri ya mji wa Njombe ametoa mahitaji ya shule kwa wanafunzi 100 wanaotoka mazingira magumu ili kuwezesha watoto kufikia malengo yao ya kielimu na kuendelea kusoma bila kikwazo.
Kuruthum Sadiki ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe.
Na hii pia imekuwa ikisaidia hawa watoto, wameweza wakiwa kwenda shule bila tabu ya aina yoyote, wameweza kuwa kujiamini na hata imewapelekea ufaulu mkubwa kwa watoto wa kike katika halmashauri ya mji Njombe. Na zaidi ya kutoa taulo ambao ni huwa tunafanya kila mwaka wa fedha, na ninaamini hata halmashauri nyingine pia huwa wanafanya, lakini kuangalia pia hawa watoto ambao walikuwa na uhitaji zaidi, kuangalia vifaa vya shule, kuna begi, kuna madaftari, ili basi waweze kwenda kusoma. Na sasa ni mwezi wa pili, lakini naamini itaweza kuwasaidia.
Baadhi ya wanafunzi walionufaika na vifaa hivyo pamoja na wazazi wameeleza namna walivyoguswa na mpango huo wa halmashauri kuwasaidia wanafunzi waishio katika mazingira magumu.
Kutuwezesha kutuletea vifaa hivi, na tunaahidi kusoma kwa bidii ili tuyafikie malengo yetu.
Tunaahidi kusoma kwa bidii na kufikia malengo yetu.
Tunaahidi tutasoma kwa bidii na tutafaulu masomo yote.
Mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi pamoja na jopo lako lote kwa kufika sehemu kutambua kwamba wapo watoto wanaotoka katika mazingira magumu. Tunashukuru sana.
Nikiripoti kutoka katika viunga vya mkoa wa Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.